Loso. Ah, bonge la nyau.
Nyauloso.
Hivi hivi shwari.
Oi, oi, oi. Kama kaa.
It's been a long time je.
Yeah.
It's been a long time.
Toka umeachia ile EP. Hivi ilikuwa ni EP eh?
Yeah, EP niliachiwa ya 2022 mwezi wa pili. Ina maana mwaka jana mwanzoni kabisa.
Oh yeah, mwaka jana.
Da.
Kwani almost mwaka mzima ametulia zake bonge la nyau.
Hiyo unanielewa sasa?
Sasa hivi ametoka huko alikotoka, akasema bwana mimi wacha nifike pale Planet Bongo na vitu vingine kama hivyo. Yes. Hivi hakuna hofu kwa sababu muda mrefu huo, mwaka mzima kwa mtu alafu hatukusikii msanii, maana hata sisi tunaotangaza tunaambia tunaenda likizo wiki mbili kwa sababu ukikaa mwezi mzima watu watakusahau.
Yeah.
Sasa imekuwaje kwenye nyau bwana?
Unajua kuna muda inabidi ujipe likizo kwa sababu unajua tasnia yetu ya muziki huwezi ukashindana nayo.
Si ndio?
Umeelewa? Huwezi ukataka uende mbio, yani uwe kila wakati unafanya update. Inawezekana, lakini ni kwa watu wenye muscles.
Yeah.
Umeelewa?
Mhm.
Ya, kwa hiyo kwa mtu kama mimi naamini sana kwenye nyimbo nzuri. Yaani naweza nikatoa nyimbo nzuri ikakaa mwaka mzima, lakini tu ilimradi iwe nzuri.
Mhm. Mhm.
So japo nimezidisha kidogo, lakini ukimya kidogo unafanya hata watu wanakuwa na hamu na wewe.
Yeah.
Ya, kwa hiyo kama unaweza kukaa kimya, kwa sababu mimi hata nakumbuka miaka ya nyuma nilikuwa natoa nyimbo mwaka ndo natoa nyimbo nyingine mwaka.
Yeah.
Kwa hiyo kama utapatia kitu kizuri na utapromote vizuri, yani watu wanakuwa wako excited kukupokea.
Oh yeah. Kukaa huku kimya kwa muda na kujipa hiyo nafasi ya kufanya mambo mengine na kujitizamia.
Yeah.
Unaweza kusema kwamba ni sababu ya moja kwa moja inakusaidia kwa sababu sasa hivi tunaona watu wako na stress, wanakuwa depressed.
Yeah.
Yani mtu unamuona kabisa kwamba huyu ni mziki unamchanganya na vitu vingine kama hivyo. Wewe unawezaje kutoka kwenye hiyo pressure ya watu wana expect kitu kutoka kwako lakini hawakipati na vitu vingine kama hivyo?
Yeah. Kwanza tumetofautiana, unajua watu, unajua sisi wanamuziki ni watu pia wa kawaida na tunakuwa tuna tabia tofauti.
Disappointment. Mhm.
Kwa hiyo kwa wale wenzangu ambao labda unaishi, unajua unaweza ukatoa nyimbo ikafanya vizuri sana afu ukawa unaishi kupitia hiyo nyimbo.
Ni kweli.
Yaani jinsi ilivyokuwa juu na wewe unajiweka juu. So ikija ikashuka au ukaja ukawa kimya, unakuwa una kitu fulani hivi. Lakini mimi hata nikiwa nyimbo yangu inafanya vizuri, lakini ratiba zangu ni zile zile. Kama nitaenda kuonana na wanangu, nitaenda mazoezini, yani na maisha tofauti na mambo ya muziki. Kwa hiyo inanisaidia kwamba yani najijua kama mimi ni msanii, lakini yani siishi kisanii. Naweza nikasema naishi kama watu wengine wa kawaida, maisha mengine ya kawaida. Kwa hiyo hata wasanii wengine na wasii sana. Unajua watu wengi wanaingia kwenye uraibu nini kutokana na maisha ambayo unajua maisha ya kisanii ni maisha ya raha sana, umeelewa?
Yeah. Mhm.
Ambapo ukiwa kwenye peak kila mtu anaongea vizuri na wewe unapata kila kitu on time, umeelewa? So kile kitu kikiondoka kwa watu wengine ndio unakuta mwingine anajiingiza kwenye madawa, mwingine unakuta na stress na nini. Ndio kitu kizuri mimi nahisi kinaweza, yani hata ukimfuatilia kwa mfano, labda nikutolee mfano labda Alikiba ni mtu ambaye mimi namjua.
Yeah.
Alikiba yani ashikiki, lakini si tuko naye labda maskani Kariakoo. Umeelewa sasa iko kitu.
Mm.
Yaani yule mtu ambaye yuko hot anaongelewa, lakini ameenda kusali na watu msikitini, baada ya hapo anakujumuika, yani yuko maisha ya kawaida kabisa.
Mhm.
Kwa watu wengi wakiishi vitu kama hivyo ni rahisi sana kuweza hata kipindi ambacho kuna ups and down unakuwa ni yule yule tu, yani ni yule yule.
Inakuwa ni kawaida.
Yeah.
Si ndio?
Oh yeah.
Nataka nifahamu kwa upande wako wewe. The time ambao unakuwa upo hivyo mtaani unaishi kawaida na wana. Nataka nijue mbilinge mbilinge gani ambazo unakuwa unazipitia sasa. Kwa mfano wewe ambaye umekaa muda mrefu zaidi, mwaka baada ya mwaka ndo unaachia ngoma zako.
Yeah.
Maokoto yanakuja ni aje? Kwa sababu huonekani ukifanya show, huonekani ukiwa umeachia ngoma, na msanii anaonekana kama miongoni mwa vitu ambavyo vinamuingizia pesa mingi zaidi ni pamoja
Maokoto.
Ni shows.
na shows, ngoma kama hivyo, digital platform na vitu
Digital.
Yeah.
kama hizo. Wewe hatukuoni ukiwa upo hivyo. Biashara zako pia hatuzioni zikiwepo hapa bana. Bana Nyauloso anafanya mchongo huu hapa huu.
Yeah.
Maokoto yanaendaje? Nyauloso ana shine vipi?
Maokoto yapo. Maokoto unajua hata kama ninavyokaa hivi kimya haimaanishi kwamba sifanyi shows. Mimi ni mmoja ya wasanii ambao wanapendwa sana vijijini kutokana na nafanya local music ambayo inapigwa kwenye local bar.
Mm.
So hiyo inanisaidia. Yani wewe unaweza usinisikie, lakini wiki mbili zilizopita nilikuwa Bulyanhulu.
Da.
Umeelewa, na nimefanya shows na nimerudi Dar es Salaam. Inategemea na aina ya muziki unaofanya. Kwa hiyo hiyo naweza nikasema nashukuru Mungu nafanya muziki ambao unaishi, yani una live, una vitu vya live, so unaendelea kupigwa na kuna watu bado wanaendelea kunihitaji hata nisipofanya update. Na ukiachana na mambo ya muziki, unajua mimi nimezaliwa hapa hapa.
Ndio.
Kwa hiyo wewe jua tu naweza nikafanya vitu vingi ambavyo nikaweza kusukuma maisha yangu, umeelewa, familia na nini.
Oh yeah. Mm.
Ya, japo havijawa bado private kusema bwana nafanya hichi na hichi.
Lakini wewe jua yani niko vizuri sana kuliko hata unavyoniona.
Maokoto yako vizuri.
Nyau ni dalali wa magari.
Hapana. Hapana, mimi sijihusishi na udalali wa kitu chochote.
Okay, kwa hiyo haya magari ambayo unayapost, kwa sababu nimekuwa nikipitia account kutoka nilipoambiwa kwamba Nyau leo anakuja, nikapitia kwenye account bwana. Natishika na mambo ninayoyaona, eh?
Hamna. Sasa hapo unakuta jingine labda nilinunua nikakaa nalo nikauza.
Okay. Uh-huh.
Umeelewa?
Uh-huh.
Kwa hiyo ni hivyo, lakini sijai kujihusisha na udalali wa kitu chochote.
Okay.
Sio magari tu. Kuna udalali hata wa watu, unajua.
Hivi
Kuna watu hapa wanaishi kwa udalali wa watu. Kwa hiyo sijai kujihusisha.
wanangu wale
Okay, umewahi kupata mtu kwa kupitia dalali? Kupata mtu kupitia dalali, dalali wa watu. Mpenzi, one night stand, yeah.
wazee wa connection.
Okay, no. Unajua mimi ni msanii.
Yeah.
Sometimes mtu anaweza akaja kukwambia kitu ambacho labda ndo kama hivyo unavyozungumza wewe, yani lazima tuunganishwe. Kwa hiyo hiyo inatokea, unakuta hata watu ambao labda tunahusiana nao tuliunganishwa na watu wengine.
Yeah.
Kwa hiyo inatokea sometimes.
Okay.
Hivi kuna jambo moja mimi linanikwaza. Mbona umecheka?
Nimemsikiliza.
Umemsikiza kwa makini?
Nimemsikiliza.
Unaona mkanda wake.
Wewe.
Hivi hili jina hili bonge la nyau, Nyauloso.
Yeah. Yeah.
Hivi tunaweza tukalibadilisha siku?
Oh, yeah, unajua inawezekana kwa sababu hata kipindi nilipokuwa naanza mziki nilipigiwa sana hizo kelele. Lakini kitu ambacho kingine ambacho nilikuja kugundua kwamba unajua jina likienda limeshaenda. Yaani leo siwezi kupambana eti kuliua bonge la nyau, hapana. Kinachotakiwa labda ni introduce nickname nyingine ambazo zitaendelea, yani kwa wakati huo labda mtu hataki kuniita bonge la nyau anaweza kuniita kitu kingine. Lakini kuiua bonge la nyau ni ngumu sababu kuna mtu anaijua tayari. Sasa huwezi ukamwaminisha kwamba sitaki uniite hivi.
Si ndio?
Yeah.
Kwa namna.
Ulipataje kani hadi ikafika pale bonge la nyau? Yaani linyau fulani hivi likubwa.
Yeah, okay. Mimi nilikuwa ni Big Kate wa shule ambayo nilisoma. Mimi nimesoma Benjamin Mkapa. So nilikuwa Big Kate. Big Kate ina maana yani ni mtu mnoma yani katika hiyo shule kwenye mambo ya kurap.
Okay.
So nilipewa hilo jina na nikawa natambulika hivyo. Lakini by the time nakutana na Bob Junior sasa tunafanya muziki serious, akaniambia huwezi ukaitwa Lameck kwa sababu mimi naitwa Lameck. Tukuite nani? Nikamwambia mimi nilikuwa naitwaga Big Kate. Akaniambia Big Kate na mambo ya kizungu sana. Inabidi tu deal na Watanzania. Kwa kutokea Big Kate ndio wenyewe tukabuni bwana au bonge la nyau hivyo, bonge la nyau, bonge la nyau. Tukaona ni kama kitu ambacho ukimtajia mtu anaweza akacheka hivi. Unajua eh?
Ndio.
Kwa ile hivyo tulivyoanza kuniitaita pale studio ikawa iko funny. Tukaona basi kitu kinaweza ikawa kizuri.
Oh yeah.
Kwa hiyo tulivyotoa hata nyimbo pia ikawa hiyo imeenda sana. Mtu anajiuliza, huyu sasa mbona afanane tena hivi anavyojiita. Kwa hiyo ile ikawa inazidi kunipa mimi platform na interview na nini na nini, na nyimbo yangu nikaendelea kuipush mpaka watu wakaijua.
Okay.
Si ndio?
Basi sawa.
Ni ya kule kule kwa kina Khaligraph Jones wanasema bongo hip hop imelala na tuko na Nyau Loso na kuna beat kali kama hii. Kula headphone Nyau Loso mara moja basi tuzungumze. Tuzungumze vizuri. Sama. Ehe. Je.
Ah. Okay. Miti linasikika.
Yeah.
Oh yeah.
Mac once again. Yeah. Tulikutana kwa bar ukiagiza Summer, yeah.
Kivumbi leo.
Mac, tulikutana kwa bar ukiagiza Bavaria pale ulipokaa, nami nikaja kutulia, kweli siwezi kataa, baby ulinivutilia.
Ndio.
Yeah, nilihisi kwamba wewe ni mtoto wa Dar es Salaam, acha nijiachie nikupe vitu vitamu ili uzingatie. Nkaanza kwanza na salam, kanza kwanza, nkanza kwanza, nika natoke wapi ukanijibu haunisomi nisipoteze wakati, moyoni lini pain a dame I never be the same a dame.
Let's go. Hey.
Kwa hiyo shepu yako naifanya mradi, hautaki nipo mimi unawapa mafisadi. Nisikize mi kwa nini penzi sio mradi, una roho ya kwa nini ndo maana haunihitaji, ukaniona sina mpango, sifai design ya msela nondo, sifai au niimbe bumping design ya Kikongo, au taki hizo taka niimbe msondo.
Ha.
Haya, safi.
Bana usije ukasema ni dakika 10 za maangamizi.
Usiharibu utaratibu.
Hizi ni dakika za Nyauloso.
Leo ni Jumanne, bwana, dakika zenye wala sasa safi sana. Dayo yuko hapa na ngoma mpya ya Nyau inaenda kama Blessing.
Mangi.
Yes, Dayo yuko pale.
Si ndio?
Mimi nataka nijue tu mistari, kila mtu aliandika ya kwake. Dayo, tafadhali nisaidie kama kila mtu aliandika ya kwake ama Nyau aliandika ya kwake, ulivyokuja kuiona ukasema brother, ili mimi niweze kupata inaitwaje? Inaitwaje?
Kuingia inatoja hapa.
Ni chopping.
Yaani chopi.
Wasanii wanarudi ni chopping.
Ili nipate kuchopi na vitu vingine kama hivyo.
Mimi kwa upande wangu kwanza nilikuwa ni nyimbo ni muda mrefu sana. So ilikuwa tu studio, brother Nyao alipata nafasi ya kwenda hapo studio ambayo imefanyika hiyo ngoma.
Yeah.
Aliposikia akaipenda akasema anataka kutia verse yake. Kwa hivyo ni cheki. Kwanza tuna historia kubwa sana na brother.
Okay.
Yeah, so alivyoniambia anataka kuweka verse nikamwambia poa, akaua. Alivyoua tukawa tunasubiria muda sahihi itoke kwa sababu yeye pia alikuwa yuko ana EP yake, lakini mimi pia nilikuwa na ngoma zangu ambazo inabidi kutoka kwa muda huo, kwa hiyo tukawa tumesikilizia. Na leo ndo rasmi imetoka.
Oh yeah. Historia kubwa na kwako na Nyau ni ipi? Maana kuna kitu nimemuuliza hapa. Yaani wewe nitakupata. Historia kubwa ya kwako na Nyau ni wewe tulia.
Mimi naweza sema kwamba kuna kipindi mimi kwa sababu sijaanza kuimba sasa hivi.
Yeah.
Nimeweza kuimba tangu mdogo mdogo, nilikuwa nasoma, nilikuwa niko form 2. Nikawa sasa unajua zile mtaani kama ukiona imba wanakuambia bana wewe kama una kipaji sio kwa Babu Junior akusaidie, mbona Diamond kawa superstar.
Ndio.
Ya, kwa hiyo nikawa naenda kwa Babu Junior, natoroka shule naenda kwa Babu Junior, lakini nikawa sipati nafasi ya kukutana na mtu yoyote kwa sababu nakuta kumefungwa, kugonga hamna mtu anasikia. Sasa kuna siku kama bahati tu nimetoka zangu shule, kuna mwanangu mmoja hivi ndio alikuwa anifaa tutoke shule. Nitoka shule tukaenda kwa Babu Junior pale. Fika nikawa nimegonga sana, akaja tokea mtu. Lakini baada kama muda kidogo brother akafungua dirisha. Akaniambia njoo, nikaenda pale nikamsalimia, bana shikamoo bro, anataka kaa kama kawaida. Nikamwambia bana mimi bro mimi naimba, niko na kipaji hivi na hivi, sababu mimi sinamjua, nishamuona kwenye TV. Nikasema mimi nalilia hapa hapa. Kwa hiyo nikamwambia tu vile, akaniambia andika namba yangu ya simu utanipigia Bobu akiwepo. Sasa mimi kwa sina simu nikaandika kwenye karatasi. Yaani alionyesha support kubwa kwa sababu alikuwa anamuhimiza pia Bobu. Hata nilipofika nyumbani kaipiga ile namba, alipopokea akaniambia bana Bobu dogo mwenyewe ndo huyo. Kuna wasanii kibao akaniambia niimbe, nikaimba, akawa anapenda. Kwa huyo akawa anamuhimiza sana, anamuhimiza sana Bobu. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi naona ni baraka sana kwa sababu wasanii wengine labda wenda angechukulia bana wewe nenda kasome bana, lakini alitamani kunipambania, lakini mimi pia ikatokea katikati hapo mkubwa akawa ananilazimisha sana kusoma, kwa hiyo nikabidi nirudi shule, na ndo kuanzia hapo tena sikuwahi tena kukutana na bro.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Safi. So Blessing ndio kazi ambayo imekuja leo. So now what you have to say kuambia watu ambao wanaenda kusikiliza Blessing sasa hivi.
Okay, Blessing ni nyimbo mpya kabisa ambayo inatoka leo rasmi. Mimi nimeshirikiana na Dayo. Unajua Dayo ni msanii mwenye talented. Na hii ni nyimbo ya pili kama alivyokuambia, tulifanya nyimbo before ambayo mimi nilichagua aina ya muziki.
Okay.
Zuku. Ikawa kwenye EP, alafu yeye akafanya feeling zake na producer ambayo nikaja nikasikia siku ya pili yake.
Okay.
Kwa hiyo nilivyomcheka yeye akaniambia, bro, hata kama hiyo unaitaka it's okay, kwa sababu wewe ulitaka hivi lakini mimi nimefanya na hivi. Nikagundua kwamba hichi ambacho amekifanya yeye ni kizuri zaidi. So tukafanikisha na ndo kama hivyo imetoka na tumeileta kwenu.
Oh yeah. Safi bwana, si tumeipokea DJ Sama huyo hapana ichapa kwa mara ya kwanza.
People party, people party, people.
Bwana unaisikiliza Blessing ndani ya Planet Bongo Dayo, lakini Nyala yuko humo ndani, so enjoy mziki mzito kweli kweli.
Sema nimesikia Dayo anasema nashindani wala uking wa uchwala. Nani king wa uchwala huyo?
Sasa hiyo
Sasa
Maana kitaifa tunatambua king ni mmoja. Mfalme wa muziki wa Bongo Flava anajulikana ni King Kiba. Watu wanaendaga mbali. Kuna sign Dayo anatumiaga ile.
hapana, hapana. Hapana.
Yeah. Yep, wanaunganishaga na Kiba. Sasa hivi tena uking wa uchwala. Mpaka unamwandama blaza.
Kuna vijana wadogo wanapigia uking.
amna, ngoja mimi naomba niingilie kati, mimi naomba niingilie kati.
Wanajiita making.
Mimi naomba niingilie kati, haiwezi kumaanisha hivyo.
Oh, yeah.
Yani haiwezi kwa sababu gani unajua?
Yeah.
King ni brother. Lakini unajua huyu amezungumza kwa platform yake, unajua kwa level yake kuna making wengi sana ambao wanajigea kabla watu hawajawapa huo king. Kwa hiyo sasa yeye hawezi kudili nao.
Okay.
Yeah.
Safi. Hivi Lukamba alisemaje?
Afu kuna bwana umefika bwana. Lukamba bwana, taarifa zako amezileta hapa leo kupitia sayari kwa Bongo Flava kupitia Fair pale. Anasema bwana, wewe ni miongoni mwa watu ambao mmeenda msibani mnajibrandi miwani mingi, koti kubwa kama unataka kuanguka. Kwa nini mnaenda msibani mnajibrandi? Lukamba amezungumza sio muda mrefu hapa.
Anasema
Kwa nini? Amesema ni wewe, Mavokali, Dulla Makabila, macheni mengi.
mavokali Dula Makabi.
Kwa nini mnaenda msibani mnajibrandi Dayo?
Amesema huyu ndo anataka kujiziba hewa kabisa jamani dai.
Hapana kabisa. Unajua siku ambayo nimeenda kwenye msiba kwa sababu nilikuwa sijaandaa labda kunyoa kwa sababu mimi na rasta unajua.
Yeah.
Sasa sometimes rasta zinakuwa chafu, zinakuwa zimekaa vibaya. Nimejisahau labda nimekaa wiki nzima sijatengeneza. Kwa hiyo nilikuwa siwezi kwenda kwenye sehemu kama ile niko vibaya pia. Unajua mimi msanii. Alafu pia unavyoenda kuzika pia unazika na watu tofauti tofauti, mtu ambao huwajui, wengine unawajua. Kwa hiyo lazima ujitengenezee mazingira kama unaona uko sawa unajistiri kidogo. Yeah. Kwa upande wangu mimi sikuvaa hata cheni, sikuvaa hereni, sikuvaa miwani, nilivaa tu
Okay.
Kwa hiyo Lukamba inabidi alimuona mtu mwingine.
Unamwambiaje Lukamba?
Lukamba aliona mtu mwingine maana anatuambia amevaa Yeah.
Mimi nilichosikia jamaa wangu amevaa koti kubwa.
Anataka kujificha.
Hapana.
Kwa hiyo shida ilikuwa kwenye ukubwa wa koti. Mtu anajiuliza huyu jamaa kwa nini asivae hata vesti tu simple.
Unaweza ukaanguka kwa zimia.
Hamna, sasa ile koti ndio ilikuwa linafunika hivi. Sasa nisingepata koti la design nyingine ambayo inaweza kufunika nywele. Yeah.
Jamani, thank you so much. Now I say imekuwa ni muda mrefu, naamini basi hautakaa tena muda mrefu.
Yeah, sitokaa kimya, watu waipokee hiyo brand new track kabisa inaitwa Blessing, niko na Dayo. Na kwa sasa hivi inapatikana Boomplay kama exclusive, ila baada ya siku 2-3 itakuwa inapatikana katika platform zote na video pia iko tayari.
Boom player. Okay.
Kwa hiyo wakae tu mkao kula.
Oh yeah. Basi vitu.
Nafikiri itabidi tufanye bonus track ya Nana ya Dayo, lakini kabla ya yote kwenye hii ngoma tunamaliza na hii afu ndo tunasikiza Nana. Au vipi bwana? Nimesikia hapo kuna verse kuna sehemu umesema wale wakishua msitushindanishe nao.
Una vesi zako?
Wakishua ujue kibongobongo kwenye kama mlivyosema kwenye career yake, kwenye generation yake. Kuna wale wa WCB wanaonekana wakishua, kuna Kings pale wasanii wanaonekana ndio wasanii wakishua, afu kuna hapa next level kina Mac Voice wanaonekana wakishua.
Ah, hivi eh?
Kwa hiyo hutaki kushindanishwa nao kabisa watu wakishua.
Ah, Rich umenifikirisha.
Yaani kitu ambacho mimi nimekiongea sana kwenye hiyo nyimbo, naongelea sana muziki wangu.
Oh yeah.
Kwa hiyo pia sitamani kushindanishwa na mtu yoyote kwa sababu ya the way mimi ninachokifanya. Unajua kuna katikati hapa zilikuwa zimetokea purukushani kwamba mtu fulani na mtu fulani mnaonaje? Mtu fulani sasa hizo zinakuwa sio nzuri pia. Huenda kuna mtu akazipokea taarifa vibaya, akiona labda anashindwa na mashabiki, anaona kama sasa bora iwe bifu tu. Kwa hiyo inakuwa sio nzuri pia. Kuna sura za watu nikawa naziona haziko sawa. Kwa hiyo nikaja kwenye huu wimbo nimejaribu kuzungumzia kitu ambacho kwamba mimi sitaki kushindanishwa na mtu yote. Hichi ninachokifanya nakifanya ni kwa ajili ya talent yangu na maisha yangu na kila kitu ambacho kimenizunguka mimi, ila sifanyi kwa ajili ya kushindana na mtu mwingine.
Kwa wakishua nje.
Na kitu kingine,
Yaani nimeongea sasa na kama hao kuna hao wakishua sasa msinishindanishi.
Wakina nani sasa?
ngoja mimi nikurahisishie kitu. Unajua huyu ukiangalia game yake ni mtu ambaye amejipambania.
Yeah.
Yaani kama mtoto yatima, mtoto ambaye anatupwa ajitafutie chakula.
Yeah.
Alafu kuna wale watu ambao wana kila kitu, wanapewa kila kitu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo alichokizungumza ukikifikiria kina maana, kwa sababu huyu ana management, hata kama anayo sio kama ambayo anaupambana nao. Kwa hiyo ni hivyo tu, yani ni kitu cha uhalisia, ni mtu ambaye anafanya mziki kwa support ya media na watu wengine, lakini hana ile backup kubwa kusema watu watatia hela kwenye video, tia hela kwenye promotion.
Yeah.
Yeah.
Basi sawa bwana. Sasa.